Moja Bwana Mtume amepokea amri ya kuhama kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Alipopokea amri ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, akairatibu safari. Kwa kuwa alikuwa na amana za watu, akamwachia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Alipomwachia amana Ali akamwambia, hizi utazirudisha kwa wenyewe, lakini we ni mwanachuoni, nataka uje kulala katika godoro langu mimi Bwana Mtume Muhammad. Faida ya usingizi, anamwita mwanachuoni. Ali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana katika masahaba, na ukitaka ujue kama alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, siku moja yalitokea masala katika fiqh yanaitwa masala ishkalia, khuntha mushkil. Ana kike na kiume. Binadamu huyo alikuwa na kike na kiume, alafu vyote vinafanya kazi. Akatia mimba naye akatiwa mimba. Binadamu mmoja katiwa mimba na yeye katia mimba. Alafu fatwa hiyo ndio unaletewa wewe shewa mchongo mchongo wa nyumba kumi. Tuambie kama anakufa tunamzika vipi, demu au anakufa huyo ametia mimba na yeye katiwa mimba, anakufa tunamzika vipi, mwanamke au mwanaume? Kwa sababu kapokea na katoa, si ndio? Kapata Sayyidina Umar alikuwa khalifa kipindi kile. Tueleze, kuna bwana huko katia mimba naye katiwa mimba, anakufa tunamzika vipi? Umar anakuna kichwa, ajui. Hii kali ya leo tunafanyaje sasa? Akasema kuna mwamba anaitwa Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, baba alulumi walhikami waladab. Akamfuata. Na hapa kuna funzo, ukiona kitu hujui mfuate anayejua, si ndio? Sio kila kitu ujifanye wewe unajua. Tuko pamoja? Yawezekana mimi nasema hapa huyu Hamisi mimi simpati kielimu, baadhi ya masala nichukue kwake. Akenda kwa Sayyidina Ali akamwambia, nieleze, ikiwa mtu atatia mimba na yeye atatiwa mimba, akifa anazikwa vipi, mwanamke mwanaume? Akasema mleteni huyo aliyetia mimba naye akatiwa mimba. Akafunuliwa mbavu za upande wa kushoto, akafunuliwa mbavu za upande wa kulia, zimetimia kwa idadi ya mbavu za upande wa kulia. Kufunuliwa upande wa kushoto, kuna mbavu moja ambayo imepinda, haipo. Akasema mwanaume huyu. Kifalsafa, kila mwanaume miongoni mwetu kuna ubavu mmoja ambao umepinda, ulichomolewa siku ile. Anaumbwa nani? Anaumbwa Adam na mama Hawa. Ile mbavu iliyochomolewa aliumbiwa mwanamke, si ndio? Kwa maana wanawake wote wametokea ubavuni mwetu kwa mbavu moja ambayo imepinda. Ukitaka uinyoshe unaivunja, na ukiendelea kuiacha inazidi kufanyaje? Inazidi kupinda. Fastausu binnisai khaira, ausieni wanawake khaira. Fatwa imetoka, huyo alikuwa nani? Alikuwa mwanaume pamoja kati ya mimba na yeye katiwa mimba. Haya ni masala ambayo Allah alikuwa anaonesha kwamba yeye anaweza kufanya lolote katika ulimwengu, anaweza kumuumba kiumbe wa aina yoyote. Usishangae kuumbwa kiumbe huyo. Na katika fiqh ukisoma masala hayo yapo ya khuntha, masala hayo yapo ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hapo tulikuwa twamthibitisha kwamba Ali alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, usingizi wake ni ibada. Bwana Mtume anamwambia Ali, lala katika godoro langu. Akalala usiku mzima. Wale Mayahudi wanakuja kwa ajili ya kumtafuta Mtume wa mdhuru, wanamkuta Sayyidina Ali. Kwa kuwa usingizi wake ulikuwa ni usingizi wa rahma, ni mwanachuoni, wakashindwa kumfanya chochote. Bwana Mtume alipotoka alikuwa anasoma aya za suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun. Akawa anawanyunyizia mchanga hivi, wamelala wanajamba, hawana lolote, usingizi ambao hauna faida yoyote, usingizi wa laana, usingizi ambao hauna chochote. Bwana Mtume ana aya hizi ukizisoma, kama umemuona mbwa mkali, mbwa kichaa, unamuonesha kidole hivi, unamwambia waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fakhshaynahum fahum la yubsirun, unamwagia mchanga anakimbia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an arba'ati khulafa'il al-islam amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa sayyidina Ali ibn wa sayyidina Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منها والأموات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم ترحمون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. والحمد لله على التمام والكمال. أقم الصلاة.
الله أكبر،